Tena hapa ndo tunajifuta futa tuna ile shida za mabakuli za nini ndo tunazipukuta jezi hii.
Mkokoto nombe hii. Unamkumbuka Lamine?
Lamine Moro. Tupiga ujue. Maana yake tungekufa kwenye ligi ile mechi baki ingekuwa na kwa goli la Chama na tumekufa kwenye ligi.
Ndio. Yani kwamba matokeo ya mwisho yakoje?
Ya mwisho tumekufa. Kwa hiyo hakuna tarehe ambayo imetengenezwa kwenye hivi vilabu. Mimi naomba Mungu sana iendelee kuwepo na itunze sana Chagamba. Yaani itunze sana.
Akachukua kombe.
Ndio.
Ukakimbia FA akampiga aliyekutoa FA. Kwa hiyo akawapigeni wakubwa wote kwenye makombe.
Kwenye hizi tournament ndogo ndogo. Bana umechukua makombe matano, makombe yako magumacho kwa sababu klabu bingwa Afrika afanye vizuri. Ukizungumzia football kwamba unajua huwa anazungumzia utani kupitia ligi kuu kwa sababu yeye kakosa, lakini
Ngoja, yani Makawila anachomaisha mzee anafanya pa mguuni. Au
una tesi bunduki kwenye unyayo.
alafu
Mzee Jamal Bakhresa ameniangusha kabisa. Basi kama ukweli uko wazi. Mimi nilizungumza na mzee wangu Mzee Jamal Bakhresa mapema sana Chagamba. Interview ya kwanza tunafanya mimi na wewe kwenye kioo cha Finest. Hivyo kwa nazungumza maana yake nilikuwa nazungumza kwa uchungu wa uwekezaji wa Azam FC. Azam FC haiwezekani Yanga anatembeza bakuli, Azam FC anashika namba 3 kwenye ligi. Kwanza ameshajua njia ya wenzake kwenda kuchukua ubingwa, ameshaijua. Wape nafasi kina Popa atafanya hiyo kazi, unabana sana. Bado mechi imetoka 2-2.
lakini kitu kingine ambacho kimenifurahisha ni kwamba nyie nao mkawapitishia jagi.
Na tulisema watu kama hapa kabisa.
Jagi yao.
Tumewakabidhi tena ujumbe kwa uongozi wa Young Africans. Tuna vikombe vitano vya ligi kuu, lakini tumesuasua sana kwenye michuano ya Afrika. Tumekwenda mara mbili mfululizo tunashindwa kuqualify. Tunahitaji ushindani wa klabu bingwa Afrika. Hatuwezi kuwa mabingwa wa misimu mitano Tanzania tukashindwa kufika robo finali hata mbili tatu kwenye mashindano ya Afrika. Ni Chagamba, lakini zako zisiwe nyingi kwamba Simba sio bingwa.
Sawa,
Simba kashinda kikombe cha CRB Federation.
Makawila wewe unaonekana umemind ile kombe jana Simba kuchukua.
Masala. Mzee Bakhresa mwenyewe katoka shimoni.
Makawila umefika pale kaona ile goli ulikuwa unajisikiaje?
Yani maana ndio maana nakwambia ni eti najisikia vibaya eti. Hiyo mechi hatujafungwa ujue.
Ila ulikuwa unajisikia vibaya.
Tumeshinda.
Umeingia.
Yaani ilikuwa ni siku ambayo nimefurahi zaidi kwa sababu Chagamba msimu huu ulikuwa ni moja kati ya misimu ambayo ilikuwa migumu mno kwa wachezaji Soni. Nilimwambia mzee wangu Jamal Bakhresa, tumia simu. Na ndio maana nikapata jina la Calling Calling, nikamwambia watu hawana shida ya basi na unaleta pala bilioni 1.1.
Kweli uza hilo.
Watu wana shida ya simu ziite.
Uza hilo.
Simu ziite na
Jana kwenye pita pita zangu kwenye mitandao ya kijamii nikamkuta Makawila akiwepo zake pale Jangwani ndani kabisa ya zile ofisi. Makawila bwana, mimi ndo nimejua una pengo bwana.
pengo. Kwamba sina jino.
Yaani ile kicheko ilivyokuwa unacheka mpaka nimeliona.
Sasa kama hujacheka jana unacheka lini? Yaani kama kuna maana Yanga hujacheka jana, basi wewe una matatizo ya afya akili.
Ndio juzi.
Jana juzi tumetaza mabingwa sasa kombe liliona.
Juzi siku ya ubingwa. Nilishatoka. Sasa pale limebebwa.
Wewe hujawahi kuona bango inaonyeshwa afu hela namba haijaingia kwenye account.
Ile watu wamefanya hivi kabisa.
Unaweza kombe tumeliona amekabidhiwa wachezaji, lakini sisi mashabiki tulikuwa tujaliona. Kwa hiyo jana ilikuwa ni siku ambayo mashabiki wa Young Africans tumeletewa kombe, tumeliona. Mimi nilikuwa lazima niingie mpaka ndani nikalifanzie dua kwanza lisije likaibiwa. Hasa ipo Chagamba.
Hivi Makawila, kuna uhakika kweli mtu anaweza kaiba kombe ambayo ashakabidhiwa mtu mwingine?
Inawezekana.
Unalipeleka wapi?
Kwani CAF amemkabidhi nani kombe msimu huu mpaka hapa tulikofikia anasema bingwa nani?
Bingwa nini?
Bingwa Afrika CAF ametaka tuwe nani?
AFCON.
AFCON.
Al Senegal.
Bingwa Afrika anatambulika mpaka sasa hivi CAF nani?
Kama Morocco au kwa Senegal.
Kombe liko wapi? Limekuwa sehemu gani?
Liko kambini, kambi ya jeshi.
Sasa wanasema hapa halijaibiwa.
Sasa limeibiwaje wakati wakabidhi wenyewe
Kombe linatolewa kwa sheria na kanuni. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hapa kwa mara apewe Simba.
hiyo? Hey.
Tumeenda kulitia loki. Na jana nilikuwepo ndani tumefanya dua mzito, mzito. Yaani ukaenda pale Jangwani saizi kabatini unaona moshi tu.
Sasa Makawila wewe dua ya nini?
Kuliombea kombe letu lisije likapotea.
Wazee wote wa Yanga wewe ukapeleke dua wewe.
Na mimi sasa sijaelewa sasa. Sasa tuachie wazee tu atabaki milele wale. Yaani tuache kila siku asome dua wazee, asome dua wazee. Lazima sisi vijana tuwe tunasema tunapokea wazee sasa taratibu. Baada ya miaka 10 15 wala wazee watakuwa umri wao umeenda sana, ila hawataweza kukaa pale. Kwa sisi vijana sasa wakati huu tutakuwa tushakuwa watu wazima, tunaendeleza jambo letu la kuomba dua.
Sawa Makawila, jana kiwa kinaenda nini Jangwani mimi sijafika. Wewe ulikuwemo.
Jana bana, kama hujafika jana kuna burudani umezikosa sana Chagamba.
Cheza chiki chiki chiki.
Yaani nakwambiaje, jana mimi nilikuwa ni kuimba, kula, kunywa na kucheza basi. Yaani kama ungekuwa unanichukua picha jana Jangwani ukasema hivi ndio Makawila na Umojigi au mwingine.
Umeingia.
Yaani ilikuwa ni siku ambayo nimefurahi zaidi kwa sababu Chagamba msimu huu ulikuwa ni moja kati ya misimu ambayo ilikuwa migumu mno kwa wachezaji wetu. Kikosi chetu kilikuwa kifinyu sana, wachezaji usajili hawajakliki, lakini tukapata majeruhi wachezaji wetu bora sana kwenye ndani ya pitch. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye shabiki ambaye nausubiria sana ubingwa wa Yanga msimu huu, kwa sababu kwangu mimi naweza kusema ni moja kati ya makombe magumu tuliochukua kwenye misimu mitano ya ligi kuu. Huu unaweza ukawa ni ubingwa mgumu zaidi kuliko makombe yote ambayo tumechukua.
Kweli.
Yes, kwa sababu Chagamba uje kuwa na kikosi kama kile afu unakwenda kushinda ubingwa. Na hata ukiangalia aina ya alama ambazo tumezikusanya msimu huu ni pointi ambazo ukizirudisha kwenye msimu hii nyuma ni tofauti kubwa sana unaiona. Kwa hiyo ilikuwa ni msimu ambao tulistahili kusherehekea.
Kabisa.
Na mimi Chagamba, yani jana ungeniona ungejiuliza mara mbili mbili. Zile nguo nimeziweka pale ni kama mtoto anayetambaa.
Sawa. David Molinga Falcao, PDG Ndama.
Hii hapa ndo shida zinaanza kupotea tena hapa. Hapa ndo tunajifutafuta tuna ile shida za mabakuli za nini ndo tunazipukuta jezi hii.
Mikoko Tonombe hii. Unamkumbuka Lamine?
Lamine Moro.
Amevaa hii.
Akavaa. Yesu alikuwa lazima mkoba pale.
Ndio Sapong, Michael Sarpong.
Sentafa lazima Lamine Moro, Michael Sarpong juu kule.
Japo hakufanya vizuri lakini yake hii.
TK Master Twist la Kisinda jezi hii anavaa.
Hii ndo alimuuliza Onyango unaenda tuondoke.
Usije ukamsahau mtu mmoja anaitwa Carlinhos. Carlos Carlinhos alikuwa anakula uzuri.
Carlinhos alikuwa na karangi kake hapo na mwili kama wa kwangu.
Hii David Molinga anachomoa zidi na Mungu afu anatuambia mashabiki wa Yanga anaziba mdomo. Wakati huo Yanga anaomba kusawazisha tu sikukuu.
Mligoma kwamba hatofikisha
Yaani tukisawazisha tu mechi haijafungwa sikukuu. Na hiyo sio Ruangwa. Pale National Stadium tunashasha goli 3-3 na Namungo FC ilikuwa 3-3 ilikuwa 2-2.
nyumbani. 2-2.
David Molinga anapiga kamba mbili, anakuja kutuziba mdomo. Unafanyaje sasa Chagamba? Na Yanga hiyo wakati huo hahe.
Sasa ile unajua kwa nini alifanya hivi? Mashabiki walimkataa wakati anaingia na Zahera akasema kama hatofikisha goli 15 huyu.
Alifikisha.
Hakufikisha.
Sisi tulimsamehe tu angeondoka kilema hapa. Una zamani jezi hii Chagamba ni historia kubwa sana.
Jezi na mengi
Yaani moja katika jezi ambazo GSM sasa alikuwa bado hajaingia rasmi lakini tayari ameshaanza
weka mzigo.
tayari mzigo ushaanza kuwekwa, ndio hii hapa. Kwa hiyo bwana, hii ni moja katika jezi ambazo na kumbukumbu nazo mzuri sana, na sio mimi tu, maana Yanga wote kumuuliza juu ya jezi hii anajua kwanza ni moja kati ya Yanga jezi bora ambazo Yanga tulitengeneza, basi hii nayo inaingia.
Na hii ambayo una wewe kidogo matilio zake haiwezi kupotea fast.
Na hii na hii inakaa sana. Hii sana, yani unavaa hata ile nyingine mimi napenda sana.
Kwa kifupi ni kwamba ukiangalia hii jezi unakiona kikosi cha Yanga ambacho kina wachezaji ambao hakuna hata mmoja yupo hivi sasa.
Ambaye anacheza. Of course hakuna.
Ndio.
Na msimu uliopita nyewe hakuna.
Hata msimu uliopita pia.
Yaani jezi hii msimu uliopita hakuna.
Wa mwisho Faisal ndo alivaa.
Yaani Faisal msimu wa mwaka juzi nakumbuka. Ndio mtu wa mwisho.
Makala tumalize baada ya sherehe zenu zile pale bwana. Mimi niliona umepita Msimbazi pale.
Pita.
Watu wameweka skrini kubwa, wameweka ile goli haya.
Nilipita walitokea bao la Clatous Chota Chama. Unajua bwana mpira Chagamba, yani hakuna starehe inayopatikana Afrika Mashariki au Afrika kama Simba na Yanga Chagamba.
Kama kombe lao. Kabisa.
Yaani ukiwa shabiki wa Simba na Yanga kuna starehe ambayo imetengenezwa kwenye hivi vilabu. Mimi naomba Mungu sana iendelee kuwepo na itunze sana Chagamba. Yaani itunze sana. Yaani ili neno utani ili tulitunze kwa nguvu zetu zote Chagamba. Yaani hapa ndo kwenye starehe. Sasa angalia
Walivyojipanga watu.
tumechukua si ubingwa msimu huu. Simba wameangalia wakaona msimu huu sisi kitu gani tunaweza tukaweka pale Lampard Electronic. Likaekwa bao la Clatous Chota Chama akiwa anaifunga Yanga. Simba amefunga magoli mengi unajua kumbuka msimu huu.
Ndio. Lakini na wengine wamefunga Yanga.
Na ndio maana wao mnataka mtuelewe sisi tulikuwa tunauza ile clip ya Richard Loku kwenye tope tulikuwa tuna maana kubwa sana. Lakini watu wasiofahamu sana Simba na Yanga walikuwa hawajaelewa sisi maana yetu nini. Ila jana sasa ndio watu wanaweza wakaelewa maana ya Simba na Yanga. Simba amekosa ubingwa mara 5 mfululizo.
Ndio.
Lakini sio sababu ya Simba hakutokupata kitu cha kuitambia Yanga kwenye ubingwa wao.
Amepata kimoja akakitumia.
Hapo ujue kwenye ligi Simba hajatupiga ujue. Maana yake tungekufa kwenye ligi ile mechi baki ingekuwa na ile goli la Chama na tumekufa kwenye ligi.
Ndio. Yani kwamba matokeo ya mwisho yakoje?
Ya mwisho tumekufa. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri ambacho mimi nakipenda kwenye hizi timu mbili kama huu utani ambao hakuna timu inakuwa nyonge dhidi ya mwenzie hata itokee kitu chochote.
Mimi najiuliza yule aliyetoa ile TV kubwa vile akaamua kuiweka pale aliwaza nini?
Analazimisha ule. Sasa pale kampangisha nani? Mwenye nyumba yake nani pale? Lampard mwenye nyumba yake pale nani?
Inawezekana yeye mwenyewe mnyama. Wewe unaweza kutoa TV yako
Awe na Mungu FC ya Yanga, lakini pale mpangishwa na nani?
mnyama.
Sasa unabishanaje na mwenye nyumba yako?
Kwamba ndo anamwambia atoe TV. Makala unafika pale kaona ile goli kwa unajisikiaje?
Yani maana ndio maana nakwambia ni eti najisikia vibaya eti.
Hii ila unajisikia vibaya.
Hiyo mechi hatujafungwa ujue. Tumeshinda, lakini nasema ni kwa sababu kwa nini ilitokea ile goli?
Yaani kwamba umepata pata.
Nikaanza kumlaumu Israel Mwenda, nikaanza kumlaumu Israel Mwenda, nikasema yote Israel Mwenda ndo kataka haya. Kwa sababu alikuwa anaweza kupiga mpira hata nje, tulimpata nini maskini ya Mungu.
Akaanza kupasia tena. Lakini nyie
Yaani Simba na Yanga Chagamba zina rasa. Yaani mtu umechukua ubingwa, tunachukia goli ambalo mechi imetoka 2-2.
lakini kitu kingine ambacho kimenifurahisha ni kwamba nyie nao mkawapitishia jagi.
Na tulisema watu kama hapa kabisa.
Jagi yao.
Tumewakabidhi tena sababu ndio kwenda kukabidhi. Ndio maana mimi nasema ikitoka siku ile Makonda akachukua ubingwa ule wa ligi kuu. Maana jana amechukua wamebeba tournament, hilo sio ubingwa Chagamba. Kila siku tunafundisha watu. Ile ni wale wanaitwa winners, sio mabingwa. Mabingwa anakuwa mmoja tu kwenye nchi. Hakuna mabingwa wawili. Bingwa anakuwa huyu.
Mmoja.
Ndio maana ukisema bingwa Afrika ngazi za vilabu unataja Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns.
Kwani Afrika amecheza kombe moja tu?
Hapana.
Kwa nini bingwa Afrika anaitwa Mamelodi? Yule ndio bingwa Afrika Chagamba. Wengine wanakuwa ni washindi, sio mabingwa. Bingwa anakuwa mmoja tu.
Yaani ukichukua Muungano, ukichukua Mapinduzi, wewe unakuwa ni mshindi wa kikombe cha Mapinduzi. Jana Simba ameshinda kombe la CRDB Federation, sio bingwa jamani, mbona unachanganya mambo? Bingwa nchini Young Africans basi. Na ndio maana tunasema Yanga amechukua ubingwa mara 5. Yanga amechukua ubingwa Kwani msimu Yanga CRDB kachukua?
mara 5. Hajachukua.
Kwa nini Yanga atakachukua ubingwa mara 5? Kwa nini usiseme, usichanganye na CRDB ukasema Yanga akachukua ubingwa mara 9?
Sawa, lakini
tunakumbushana, lakini Chagamba, lakini zako zisiwe nyingi kwamba Simba sio bingwa. Simba kashinda kikombe cha CRDB.
Makawila, wewe unaonekana umemind ile kombe jana Simba kuchukua.
Masala. Mzee Bakhresa mwenyewe katoka shimoni. Kanyosha kidole hivi.
Nataka kuzungumza.
Tanzania. Sasa lakini Chagamba watu kumbusha. Kwanza niwapongeze Simba Chagamba. Of course kwangu mimi nasema ni mwanzo.
Sogea kwa hapa Kwanza.
Unajua Simba wakati narudi kuchukua ubingwa misimu minne ilianza kuchukua kombe kama ile ambalo jana amechukua. Kabla ya kuja kuchukua makombe ya ligi kuu manne mfululizo. Simba jua alianza na kombe la FA kama unakumbuka. Alibeba kombe la FA kwanza. Kuna msimu wa nyuma yake Simba jua walisusia medali za FA. Yanga alichukuaga kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Kuna msimu Simba akaja akachukua, afu baadaye Simba ndo anaanza kuchukua makombe ya nani ya ligi kuu. Kwa hiyo nasema ni mwanzo mzuri. Unajua unapokuwa unatengeneza timu na unaona kuna mabadiliko ya uchezaji, unapopata chochote maana yake unatengeneza motivation nzuri ya kuelekea msimu ujao kuja kupambana zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naona Simba amefanikiwa msimu wa kama sikosei kwenye misimu miwili nyuma, of course alishashika mpaka namba 3 kwenye ligi. Msimu mwaka jana na mwaka huu ameshika namba 2, lakini mwaka huu wamefanikiwa kuwini vikombe of course vingapi kama sikosei viwili. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mwanzo wa safari ya Simba kuwa imara zaidi kwenye ushindani wa kuja kushindania ligi kuu. Kwa hiyo wanapaswa kuchukua hiki ambacho wamekichukua, kuanza sasa kuangalia wanawezaje kudhibiti wachezaji wao bora ambao wameenda kuwapa haya mataji mawili. Of course ni kitu kikubwa sana kwao. Sasa unawazuiaje wachezaji wako na kuwaongezea wengine ambao watakuja kupush zaidi ili uje kutupa challenge kwenye ligi kuu.
Mtihani mwingine.
Na sisi challenge tunazihitaji Chagamba. Hatuhitaji Simba aje kuchukua ubingwa wa ligi kuu, lakini tunahitaji challenge. Maana ukianza kusema sasa hapa Simba aje kuchukua makombe, Mungu anaweza kupokea dua yako miaka 6 akachukua yeye tu. Inakuwa mtihani. Kwa hiyo tunaomba Simba, tunaombea wawe na timu nzuri. Of course ushindani unapokuwa mzuri na sisi ndo tunapata kupambana zaidi ndani ya uwanja, na pamoja na tunahitaji Yanga ichukue ubingwa, lakini tunahitaji burudani pia. Kwa hiyo Simba ikiwa dhaifu, hata Yanga ukiwa imara inakuwa kama yani hakuna burudani. Lakini Yanga ikiwa na ushindani, Simba ikiwa na ushindani, of course tunashuhudia ligi mzuri na viingilio vyetu tunakwenda kuviangalia vizuri, tunapata burudani ya ligi.
Makala sogea kwa hapa. Miraji anasema hivi. Amekupiga akachukua kombe.
Ndio.
Ukakimbia FA akampiga aliyekutoa FA. Kwa hiyo yeye kawapigeni wakubwa wote kwenye makombe.
Kwenye hizi tournament ndogo ndogo. Of course amewini. Lazima tukubaliane na hilo kwamba huwezi kukataa ukweli. Hata ukiangalia makombe mawili ambayo amechukua, amecheza dhidi ya timu kubwa mbili Tanzania. Yani huwezi kuitoa Simba ya Azam na Yanga kwa sio timu kubwa. Kwa sasa maana yake unazungumza ni timu ambazo zimekwenda kwenye tatu bora ligi kuu obvious miaka 10 sasa. Kwa hiyo ni timu kubwa na nafikiri ni timu ambayo imeweza kucheza michezo hii ya knockout. Knockout wamecheza vizuri na huwezi kuwa bingwa kama hujacheza vizuri. Yani lazima tukubaliane kwamba Simba alicheza vizuri kwenye tournament, ndio maana akawa bingwa. Ukianza kubeza kwamba hakuwa vizuri, amekuwa tu bingwa, hata sisi tulikuwa tunahitaji kwa mabingwa, lakini tulishindwa kupambana kwenye mataji yote mawili. Na ukimsikiza rais wa Yanga amezungumza kitu kikubwa sana Chagamba. Yani kikosi chetu tulicho nacho kushinda ligi kwetu sisi tunataka tushangilie sana kwa sababu kilikuwa kikosi finyu. Kwa hiyo unapokuwa na kikosi finyu kushinda mataji mawili makubwa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo obviously Simba wali deserve kwenda kushinda CRDB Federation kwa sababu baada ya kuona kwenye ligi kwao ilikuwa ngumu wakawekeza nguvu, na hiyo ndio inavyotakiwa. Lazima uwe na hesabu mbili. Yaani unaenda kwingine, yani usitoke patupu. Kwa kutoka patupu kwa timu kubwa kama Simba inakuwa inatoa morali ya wachezaji, morali ya wanachama na mashabiki, wanajiona wao ni watu wa kushindwa. Kwa hiyo of course hiki ni kitu kubwa sana kwa Chagamba, na tunapongeza kina Miraji, wamepambana, wamepata mataji mawili ambayo yanaweza kuanzisha safari nyingine kwenye timu yao. Kilichobakia sasa ni waunganishe wao wamoja. Leo Chagamba kuna wakati Simba anajiangusha wenyewe. Wenyewe anajiangusha. Yani unapoondoa umoja kwenye timu, mashabiki mkaanza kutoa speech tofauti, ukaanza viongozi tofauti, ukaanza kupinga maoni ya wenzako, inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo wao kama hao wanapaswa kujitathmini, kuangalia wanawezaje kudhibiti huu umoja walionao sasa, kwa sababu sasa hivi of course naona kidogo kuna amani kwenye timu yao, kuna utulivu mkubwa. Kwa hiyo hapa wanatakiwa wadhibiti huu utulivu ili waitengeneze timu kuelekea msimu ujao, na tunakwenda kimataifa Chagamba. Simba mshindani ni mshindani wa kimataifa, lazima tuzungumze ukweli. Tukizungumza timu ambazo zina uwezo wa kushindana zaidi kimataifa Tanzania, basi Simba inakuwa ni timu namba 1. Nyakati ambazo Simba anadondoka, hakuna aliyenyanyuka kwenye mashindano ya Champions League. Nyakati ambazo Simba ananyanyuka, ndio na sisi tunakwenda kunyanyuka. Kwa hiyo ukitoa timu kama anatia chachu, kwa hiyo bado Simba anabaki kwa kinara kwenye mashindano ya Afrika Tanzania. Na hii Chagamba, nitume ujumbe kwa uongozi wangu wa Young Africans. Tumeshachukua makombe 8 Kwenye mashindano 11 ya ligi kuu. Umeelewa Chagamba?
Nakusikiliza.
Makombe katika misimu 12 tumechukua makombe 8. Maana yake ni nini sasa? Maana yake sisi ni mabingwa wa muda wote wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio.
Tunahitaji nini sasa? Tunahitaji ushindani wa klabu bingwa Afrika. Yaani tunahitaji ushindani wa klabu bingwa Afrika. Hatuwezi kuwa mabingwa wa misimu mitano Tanzania tukashindwa kufika robo finali hata 2 3 kwenye mashindano ya Afrika. Hii itakuwa ni aibu kubwa sana Chagamba. Hii itakuwa ni aibu kubwa.
Yani kwamba
Yaani tunashinda ubingwa wa ligi kuu misimu mitano.
Ndio.
Tunathibitishaje Afrika kwamba sisi tunachukua ubingwa kwa ubora? Twende tukashindane kwenye klabu bingwa Afrika.
Gonga robo finali
Engineer Hersi Said, tunahitaji ushindani wa klabu bingwa Afrika. Ligi tushachukua sana, tumeshashangilia sana, tumeshapiga paredi sana. Tunahitaji paredi nyingine ya kwenda kuipokea kikosi chetu ikiwa imeingia nusu finali ya klabu bingwa Afrika, kwa sababu itakuwa ni historia nyingine kwenye klabu yetu Na sisi, na sina wasiwasi juu ya hilo.
Ambayo haijawahi kutokea.
Engineer ni kiongozi ambao ameleta vitu vingi sana kama historia ndani ya Yanga. Na hii tunahitaji uweke historia nyingine. Pambana nje na ndani ya uwanja, Yanga iende kafike nusu finali ya klabu bingwa Afrika. Vinginevyo tuache Simba aendelee kujisifia katika hili.
Kimataifa.
Kwa sababu ndio uhalisia Chagamba. Mpaka sasa hivi sisi hatuna cha kuzungumza juu ya Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika Chagamba.
Ilikuwa finali na waka.
Tutapiga makelele, tutashangilia Jangwani, tutashangilia makombe yetu. Of course ni kitu sahihi kabisa kushangilia ubingwa wetu. Lakini mapema kabisa natuma ujumbe kwa uongozi wa Young Africans. Tuna vikombe vitano vya ligi kuu, lakini tumesuasua sana kwenye michuano ya Afrika. Tumekwenda mara mbili mfululizo tunashindwa kuqualify robo finali. Simba Sports Club tunamzungumza ambaye anashindwa kuqualify robo finali. Simba ameshika mpaka namba 3 kwenye ligi ya Tanzania, anashika namba 2 kwenye misimu mitano yote mfululizo. Simba hajawahi kuwa bingwa. Kama hajawahi kuwa bingwa, maana yake Simba ameshuka kutoka kwenye kile chake ambacho kilikuwa kinamfanya ingie robo. Ingawa katika hizo mara tano ambazo amekosa ubingwa, kuna nyakati kishaingia robo akiwa sio bingwa Chagamba.
Ndio.
Hakuna timu nyingine yote Tanzania iliyowahi kufika robo finali ya klabu bingwa Afrika ikiwa sio bingwa. Kwanza tukubaliane, yaani ninapomzungumzaga Simba kuwa tumtumie huyu kama chachu ya sisi kwenda kufanya vizuri ni vitu ambavyo viko wazi Chagamba, vina kona kona. Simba anakwenda robo finali akiwa sio bingwa.
Akiwa sio bingwa nafasi ya pili au ya tatu.
Nafasi ya pili. Sio zaidi ya mara mbili unajua ameenda robo akiwa nafasi ya pili. Lakini sisi ambao tunakuwa mabingwa tunashindwa kufika robo finali katika nyakati mbili tatu mfululizo. Chagamba, kwenye misimu hii mitano Yanga ameenda Champions League robo finali mara moja. Sio kitu cha kujivunia iko, sio kitu cha kukalia kimya, sio kitu cha kujiona kwamba tuko sahihi. Lazima tutengeneze timu ya kwenda kushindana kwenye mashindano ya Afrika. Tufute hiki kitu ambacho kinazungumzwa.
Jitangaze.
Kuna nyakati mtu anakuta mwana Simba anakutania. Bana, umechukua makombe matano, makombe yako magumashi kwa sababu klabu bingwa Afrika fanya vizuri. Ukizungumzia football kwamba unajua huwa anazungumzia utani kupitia ligi kuu kwa sababu yeye kakosa, lakini ukienda kwenye ushindani wa klabu bingwa Afrika kuna uhalisia juu ya haya yanayozungumzwa kwamba Yanga hatufanyi vizuri kwenye mashindano ya Afrika. Huu ni ukweli ambao tunapaswa kuchukua maneno ya watani zetu wanapotania katika hili kwenda kupambana na kuhakikisha kwa tunafanya vizuri, na hili linaendelea kwetu sisi wanachama, kwanza kufanya kulipa kadi zetu, sio kuisaidia timu yetu kwenye kutengeneza amani, kwenye kila kitu, kwenye changamoto zote, lakini viongozi wetu waende wakasimama imara kuhakikisha kwamba wanafanya usajili wa kwenda kushindana kwenye klabu bingwa Afrika. Ligi kuu tushamaliza Chagamba. Ghalib Said Mohamed, ngoja nitume ujumbe usinitoke kwenye reli. Jana nilimsikia Ghalib alipiga simu pale Jangwani akizungumza kuwa ubingwa wa Yanga utakuja tena. Kabla hujatuletea ubingwa msimu ujao, tunahitaji mashindano Afrika, twende tuka qualify kuingia nusu finali.
Kabla ya ubingwa tena.
Kabla ubingwa huu tena ambao Ghalib kauzungumza jana. Mimi nazungumza hapa. Mr. Calling Makawila, niko uwanja nyumbani kabisa, nasema Ghalib Said Mohamed, tunahitaji kufika nusu finali ya klabu bingwa Afrika kabla ya kwenda kuchukua ubingwa mwakani.
Hivi unaamini kabisa kwamba kuna wanayanga wenzako wanaokubaliana na hicho unachokizungumza, yani kwamba kabla ya ubingwa mwingine wakuletea nusu finali?
Kwani mashindano ya Afrika yanaanza mwaka gani?
Msimu ujao.
Msimu ujao inakuwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa
Maana nusu finali itatanguliwa kabla ya kuchukua shinda ubingwa. Yaani kabla ubingwa ambao karibu kauzungumza hapa kuna mashindano ya Afrika sikusikia anazungumzwa kwenye press pale jana Chagamba. Mimi nimekwenda pale jana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sikumsikia Hersi akizungumzia kuhusu klabu bingwa Afrika, sikusikia Andre Mtima akizungumzia kuhusu ubingwa Afrika, sikusikia Ghalib Said Mohamed akizungumzia kuhusu nusu finali mashindano ya Afrika.
Ubingwa au nusu finali ya Afrika?
Hata ubingwa akiwezekana anawekeza anapata, kwani wanawekeza wanapata ubingwa wanafanya nini? Kwa hiyo hiyo yani ushindani, yani kwenda kushindana Afrika sikusikia kwenye midomo ya viongozi wangu. Ndio maana nakumbusha, inawezekana kwa sababu ilikuwa ni celebration ya ubingwa, lakini katika nyakati kama zile tumesikia habari za viwanja zimezungumzwa pale, vitu vikubwa sana Chagamba vimezungumzwa. Tumesikia habari za ubingwa msimu ujao zimezungumzwa. Ilitakuwa izungumzwe na nusu finali au robo finali ya klabu bingwa Afrika, iwe lazima Yanga Afrika msimu huu, sio tena story, yani isiwe tena ikiwa.
Viongozi si wanazungumzia matakwa ya mashabiki na wanachama?
Sasa ndio maana nimekwambiaje, hatuwezi kuwa
Hili takwa lako wewe mwanachama mmoja.
Sasa nisikilize Chagamba.
Ndio.
Kwani piga kichwani ilitokea wapi?
Ulizungumza sawa.
Haikuwa slogan ya Yanga. Sasa wewe unataka maana gani katika kukumbushana?
Ndio.
Ujue hakuna kuangalia nani anakumbusha. Unataka uangalie ukumbusho ni aina gani.
Yaani mimi si mwana Yanga mmoja, mwanachama Yanga nimesimama hapa.
Ndio, kutoka hapa kwenu hapa.
Mimi moja kati ya kazi zangu katika kuwa mwanachama Yanga ni kukumbusha matukio makubwa kama haya, kwa sababu viongozi wao ni wanadamu. Usimtishe mzigo gharibu kwa sababu ana fedha ukamili atakumbuka kila kitu, hapana. Sifa ya mwanadamu ni kusahau. Kwa hiyo inawezekana viongozi wangu jana walisahau juu ya ushindani wa klabu bingwa Afrika. Mimi nawakumbusha leo asubuhi.
Sawa.
Tuna celebrate ubingwa, of course leo kuna pilau lipo pale. Tunakaribishwa na wewe, lakini lazima tuwakumbushe viongozi wetu juu ya ushindani wa klabu bingwa.
Pilau na paredi la Simba umo umo.
Wana wanataka kuja kula tu.
Hawa wanataka kuja kula.
Sasa umesikia kuna pilau sehemu zote za kupita ndio kuingia Jangwani, sababu umesikia kuna pilau.
Mbona nyinyi mmepita kwao?
Chonde chonde bana, sio kakanya sahani zetu za pilau pale.
Mbona nyinyi mmepita kwao?
Na atupakui mpaka apite, wasio kalitisha majungu.
Na wamesema na siku hizi kibali cha siku mbili basi. Mtakula wote tu.
Kwamba wao wanakuja kuweka muziki pale.
Muziki yani nasikia speaker zinafungwa sasa hivi.
Ile eneo la nani? Kwani eneo la manispaa lile?
Sasa pale wanaruhusiwa.
Eneo la nani lile?
Pale pale wanapita pale pale.
Lile eneo la nani, uwanja wa nani?
Wataka barabara ile.
Baba apite tu.
Kama manispaa hapiti sasa, wamesha kodi siku mbili. Inafungwa huku inafungwa huku, wanaweka speaker.
Na ule mtaa inawezekana uje.
Inawezekana.
Hawezi kupata kibaliko.
Haiwezekani.
Njia kubwa ile.
Lakini mwaka jana nimemsikia mzee Jamali Bakhresa anazungumza baada ya mchezo wa jana kutamatika fainali ya FA.
Naam. Ndio.
Kuna maneno ameyazungumza kama mtu mzima, na ukimsikiza anavyozungumza, hili ni jambo ambalo inaonekana kama amelifuatilia kwa muda mrefu.
Ndio.
Huenda ameshakuwa na ushahidi nalo kwa sababu tayari yuko ndani ya timu. Yaani wale wamiliki wakubwa wa Azam FC. Umemsikia kwanza?
Nimemsikia mzee wangu, lakini kwangu mimi nimesikitika.
Kwa nini?
Nimesikitika, sikutegemea kwa nafasi yake kwa kuzungumza kauli kama zile Chagamba. Unajua ukishajua sehemu ambayo ina kina kirefu kwenye swimming pool, basi unapaswa kuogelea kwenye kina ambacho unakiweza.
Hapo unamaanisha nini?
Chagamba, unamzungumzia tajiri ambaye anaweza kufanya chochote kwenye mpira wa Tanzania.
Ndio.
Hapa unamzungumzia mdhamini wa vilabu vyote vya Tanzania.
Hii ni Azam FC, sio ni Azam TV bwana.
Nisikilize basi kwanza Chagamba.
Sawa.
Chagamba, unazungumza habari gani bwana? Kwani wewe na Mzabeli mna wote ndio sio cha wewe, sio Chagamba.
Sawa.
Na Mzabeli.
Sio Chagamba yule.
Kwa hiyo tuzungumze zile juisi na ngano tofauti, sababu za tofauti basi Chagamba ukweli uko wazi. Mimi nilizungumza na mzee wangu mzee Jamal Bakhresa mapema sana Chagamba. Interview ya kwanza tunafanya mimi na wewe kwenye kioo cha Finance. Hii kikamera hii hapa hii Sony. Nilimwambia mzee wangu Jamal Bakhresa, tumia simu. Na ndio maana nikapata jina la Calling Calling, nikamwambia watu hawana shida ya basi ndio wanaleta pala bilioni 1.1.
Kweli uza hilo.
Watu wana shida ya simu ziite.
Uza hilo, gonga simu.
Simu ziite Namungo, simu ziite Lipuli ya Iringa, Katule, simu ziite mzee wangu unafeli wapi?
Yani nimekumbuka pale.
Matajiri wa Azam sio mtu wa kulalamika.
Tulikuwa Mwembe Yanga pale.
Nakwambia hivi tayari huyu mzee ameniangusha mimi kwanza, kwa sababu naamini ujumbe wangu ulifika ndani ya Azam FC.
Sawa sawa.
Kwa 100% naamini ujumbe wangu ulifika. Mzee Bakhresa, kama ushajua kabisa wenzako wanapita njia fulani, wanakuwa mabingwa.
Sijicheleweshe.
Kwanza mimi nakusihi mzee wangu usihame ligi. Kwa sababu uwezo wa kuchukua misimu 10 ligi kuu nao. Si unanielewa Chagamba?
Nakupata.
Mzee Bakhresa anao uwezo wa kuchukua misimu 10 ligi kuu. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwanza ameshajua njia ya wenzake kwenda kuchukua ubingwa, ameshaijua. Wape nafasi kina Popa atafanya hiyo kazi, unabana sana. Karibu Saidi Mohamed anampa nafasi Engineer Hersi hiyo ambayo utoi. Mohamed Dewji anawapa kina Twageni hiyo nafasi ambayo utoi. Lakini wewe unambana Popa na zaka za kazi. Wanajua fiksi zote za mpira wa nchi, lakini unabana hata kuwapa nafasi. Huo ndio kweli.
Yaani kwa unamaanisha kwamba yani wao yani mzee
Wape mzee, awape kina Popat, awape kina zaka za kazi, timu aisimamie, wanaweza kuwa mabingwa wa Tanzania. Popat kazaliwa Kariakoo Chagamba. Yupo Kariakoo mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Sawa.
Kuna jambo gani linaendelea ndani ya mpira nchi Popat asilijue?
Kwa kumbe anachokosa ni nafasi.
Mwenyewe mzee Jamali Bakhresa hataki kuwapa nafasi kina Popat, na hawezi kuwa bingwa wa Tanzania kwa mstari anakwenda nayo. Huwezi kuwa bingwa wa Tanzania. Lazima ubaki kwenye nafasi yako ambayo ni sajili na usikilize watu wanawapa kazi ndio ukafanikiwe. Na ushajua mbinu za sasa marefa, shida ya marefa imeanza leo kwenye nchi.
Hiyo nafikiri
Mzee wangu, shida ya marefa kwenye nchi toka Azam inachukua ubingwa, shida ya marefa ipo.
tumeirithi tu.
Leo sio wakati wa kukumbusha tawala kina Loji Gatia Chila Tenga. Azam FC ina uwezo kwa mabingwa hata misimu 5 mfululizo Tanzania. Kwa sababu tajiri kishajua njia anazotumia wenzake, hakuna milio, hakuna haja ya kulalamika. Sasa ni kwenda kupenetrate kwenye njia hizo zinakwenda kutafuta ubingwa wa ligi. Hakuna kitu kingine. Unasajili wachezaji bora, kila mtu anajua. Leo ukimuuliza shabiki wa Simba na Yanga, anakwambia kabisa kama Azam FC mchezaji mmoja mmoja wana wachezaji wengi bora. Hakuna mtu analipinga hilo.
Ambao Simba anaweza
Una Ngita kama mshambuliaji, una Gift Kitambala bora, una James Akamiko, una Idi Nado, una Abdul Suleiman Sopu, una Faisal Salum, una Frentos Mendoza, una mtoto Pascal Lusindo.
una Faisal yumo ndani. Ngoja, umeshamtaja Gift Kitambala bora?
Gift Kitambala nimemtaja. Alafu kuna Pascal Lusindo, una kina Yaya Saidi. Unataka nini sasa mzee wangu?
Majina makubwa, viwango vikubwa.
Sio tu majina makubwa Chagamba. Yaani ukiambia saizi Simba na Yanga waende wakachukua wachezaji Azam FC, mwakani hakuna timu itakayoenda kusajili nje.
Yaani wape kama jamani, kwanza leo Azam hapa hii, njooni mchukue wachezaji, kila mmoja achague wachezaji watano. Hakuna timu moja itakwenda kusajili nje msimu huu.
Watu watauana. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mzee Jamali anajirudisha nyuma mwenyewe.
Vibaya mno, kwa sababu ile clip nilizungumza mimi Chagamba ni msimu mitatu nyuma, anazungumza msimu miwili si nyuma, nimkumbusha mzee Jamali Bakhresa unafeli wapi? Piga simu. Azam kila mchezo unakuwa mgumu kwenye ligi, unapataje ubingwa Chagamba? Wenzako wanatengeneza mazingira hata ya nyakati za kwenda kucheza. Kipindi cha mvua Simba na Yanga unaona uoni Morogoro, uwaoni Mbeya, wanacheza ukanda wa juu huku. Kipindi cha jua wanakwenda kucheza kule, wanacheza mpaka na ratiba. Mimi ndo nakwambia Chagamba, nchi Simba na Yanga wanacheza mpaka na ratiba. Nyakati za mvua Simba na Yanga wanakimbia matopeni wacheze, lakini Azam anakwenda kucheza matopeni. Unakuwaje bingwa?
Baba mzee kumbe
Mzee Jamali Bakhresa nikaniangusha sana sana sana.
yaani unamaanisha ngoja unachomaanisha mzee.
Kuna sehemu, kuna nyakati ujue mtu anaweza kupa mapesa lakini kutumia hajui ujue.
Kwa hiyo ngoja, yaani Makawila unachomaanisha mzee anafanya pa mguuni. Au
Una testi bunduki kwenye unyayo.
alafu
Mzee Jamali Bakhresa ameniangusha kabisa.
sio kweli.
Mimi nilivyokuwa nazungumza maana yake nilikuwa nazungumza kwa uchungu wa uwekezaji wa Azam FC. Azam FC haiwezekani Yanga anatembeza bakuli, Azam FC anashika namba 3 kwenye ligi. Wewe ujiulize Chagamba, Azam inafeli wapi? Kwanza wape nafasi kina Popat. Wafanye kazi ambayo wanatakiwa kufanya. Popat kama si umeamini kwa timu, Popat katoka kuwa CEO mpaka kwenda kuwa makamu wa rais wa kwanza Azam FC.
Kama umewaamini kuwapa timu
Mpe nafasi. Ushamwamini anaweza kuendesha mpira, mpe nafasi. Mpe majukumu Popat. Mwambie Popat atafuta majukumu, atafuta wasaidizi wakamsaidie. Popat anashindwa kutengeneza watu wa kutangulia. Azam inacheza kesho kutwa akatangulia. Simba na Yanga watu wanakwenda wiki moja mbele. Azam anasafiri yeye na ndege na wachezaji wakifika mpango wa mechi, sio kweli. Hakuna mpira wote duniani unaona Chagamba, sio Tanzania. Mimi nakwambia duniani. Kombe la dunia tumekwenda na majuju kule mwaona.
wazi wazi.
Wazi wazi watu wanapiga masawe kila siku nataka kama kumaka.
Yaani mechi inageuzwa dakika 60 tu.
Hii sio Saudia Chagamba, hii sio Maaba, sio Maka.
Kwani Saudia kuna nini?
Sio hija hapa.
Saudia kuna nini?
Shida mzee Bakhresa anataka kufanya kama hija.
Kama vya nini?
Si hija unakwenda kuiji. Hata ukiwa na siku ya adhabu unavua na varubega wote mnakuwa sawa sawa ili mtu watu wasijisikie unyonge. Sio kweli football mzee yangu. Football inatenganisha maji na mafuta. Football mzee Bakhresa lazima afanye kitu. Lazima wape nafasi. Mimi nitalia sana ndugu, kwa sababu Popat anapenda football. Kina Zaka Zakazi mimi nazungumza nao, kina Popat ni watu ambao wanajua figisu zote za mpira Tanzania. Lakini anashindwa kwa sababu mzee wangu hataki kutoa nafasi kwa viongozi wake, anabana mno. Alafu baadaye anakuja na kwa sasa walikuwa wanatokana kina Popat na kina Zaka Zakazi, kina Hashim Ibwe. Leo anatokana na mzee Bakhresa mwenyewe sasa. Ndio unamwona anatoka mbele kwa sababu matuta anakwenda kwake yeye kwamba ile ni timu ya kuuzia ngano. Unaona matuta sasa. Kwa hiyo mzee Bakhresa alikuwa hauzi ngano mpaka alivyoanzisha timu.
Hivi Zaka jana alikuwa wapi?
Nakwambia azungumza sasa hivi. Wewe umemsikia mara mwisho kuzungumza baada ya mechi lini? Kwa sababu kila siku vitu ni vile vile. Wewe unaona vitu vinavyoendelea. Utaki kuwapa watu nafasi waende wakafanye kazi. Utaki kuwapa watu kufanya nafasi wakapambane na wenzao. Unafanya sunati ya unyonge. Azam akaenda kucheza na Yanga na mbale Azam anafungwa tu baadaye anaenda anafungwa kweli. Wanakuwa hawana nguvu. Ni kweli watu wanajiandaa nje ya uwanja hawana nafasi hawana. Watu wanapiga majuju wanapiga hawana nafasi hiyo. Tajiri hataki kufanya hivyo, wafanyeje sasa?
Unaona Azam itegemee juju.
Nisikilize nikwambie Chagamba bana, hii ni ya desturi sio uchawi. Mila na desturi, watu nisikilize nikwambie bana.
Azam hayuko kwenye mila desturi bana.
Yanga Africa imechukua ubingwa amepigwa faini zaidi ya milioni 160. Unasemaje? Mapambano nje ya uwanja Chagamba hiyo. Kama kuna sehemu unaona mtu anambana, sikiliza bana. Ule msitu na nyoka yeye anakwambia hakuna, mbona mimi napita? Wewe ndo kapite tu. Wewe jiulize Yanga ana viwanja vingapi anapita mlango wa kawaida?
Katushaambia kuna nyoka.
Yanga ana viwanja vingapi anapita uwanja wa kawaida, mlango wa kawaida? Mbona Meja Samua piti? Kapigwa faini shilingi ngapi? Ya kwanza.
Milioni 30.
Ya pili alipita tena.
Milioni 100.
Ya pili alipita.
Hakupita.
Hayo ndio mambo. Sasa Azam kama kuna mazingira amewekwa, anaenda anaingia tu. Wachezaji anacheza mara matumbo anauma, tajiri yupo kimya, viongozi wanazungumza nini sasa, wape nafasi. Lakini wenzako na Simba na Yanga washakumaliza msimu bila kupita milango sio kwenye nchi. Nikumbushe wewe, ishakutokea msimu umekwisha Simba na Yanga wamechukua ubingwa au wamecheza bila kupita mlango sio hata mechi moja.
Yaani kama wewe haiwezekani. Hizo adhabu lazima.
Nikumbushe mechi moja ambayo hata mpita mlango sio.
Ile ya kwao pale wacheza na Simba.
Ipi?
Ile ya wacheza na Simba Miraji kiasi kwa nalalamika. Kwa nini hakupita kwenye mlango wao? Kwa nini waliwakea nini wale? Au kwa wapi?
Basi ndio kweli alifika hapa hiyo. Wako wanaenda kutoka bila jumba pale nyumbani kwao. Mzee Bakhresa lazima abadilike bwana, Chagamba badilika. Asilalamike bwana, lalamika nini bwana? Usilalamike bwana. Usilalamike. Mpira Tanzania of course ni mpira ambao unahitaji kidogo mipango mingi nje ya uwanja, kutengeneza mazingira, kuna mila na desturi, lakini mzee amegoma kufanya hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi sikutegemea kama atakuwa mlalamikaji, na ukizungumza jambo kwa maligi ni kupokea udhaifu, na kwa uwezo ambao yuko nao of course ni namwamini.
Anaona anaonewa, timu yake inaonewa.
Na ndio maana akamwambia Chagamba uko unaona unaonewa kama kuna sehemu. Ina maana utakwambia mzee ameshinda kabisa kujipapatoa pale kwa kuwa. Mimi Yanga kunipa kazi na papatua anatoka.
Yanga
Nakwambiaje mimi unipe Azam saizi nikupe kazi kupapatua natoka na papatua.
watu wa kusini
Kama kuna malipo unanipa, kwa sababu Azam sio timu yangu. Sina mahaba nayo. Ungekuwa Yanga Afrika nikwambia subiri kesho mimi nakufanya kazi hiyo bure. Chagamba vipi?
Wewe kama kombe la dunia watu wanaenda wale wa Morocco wana timu bora.
Sawa.
Jana mambo jukwani muonyesha kuna watu kama 30 wameshika vitabu na ambao hata rangi yake haijulikani. Vya nini vile?
Sawa basi waage, maana una hasira kweli na mzee wangu.
Kanichosha.
Anza kumwaga kwanza mzee Jamali.
Mzee Jamal Bakhresa. Nitakuja hapa Mzizima tuje kuzungumza kidogo.
Ukafanye nini?
Nisikilize basi Chaga. Mbona unataka kunitenganisha na mzee wangu? Je, shida yenu nyinyi? Mtu akishasema nataka kwa mzee Bakhresa, unajua nataka kwenda kuokota tu. Mimi ni familia yangu ile Abdul Karim Popat, mimi ni familia yangu. Zaka za kazi, mimi ni familia yangu. Kwanza ni moja kati kwanza kwenye Chagamba. Moja katika mabrother ambao wameniinspire kuzungumza mpira, huwezi kuamini. Ni Popat. Huyu nini huyu Zaka za kazi.
Zaka za kazi sisi ngoja tu.
Ujue oya, kuna hawa wasemaji wa Simba na Yanga. Simba na Yanga wasemaji wao ambao wanabebwa na hizi brandi zao, alafu kuna Zaka za kazi brother.
Na brandi zao. Tunamuita Google.
Wewe mpelekee mic Zaka za kazi. Yaani zile risiti zile sio kama anaziandika kwa kuna sehemu kaziweka.
Muda wowote. Zipo kichwani.
Zile zipo kichwani. Toka miaka 90 unajua anajua mpira Tanzania. Kwa hiyo anajua nyakati zote za mpira Tanzania. Akikaa akiwa anazungumza mpira, Ally Kamwe na Ahmed Ally wanataka wakae pembeni wale popcorn kwanza.
Wakajifiche.
Wakae pembeni kwanza amwache yule mzee.
Sio wakajifiche.
Tanzania mpita maafisa habari wengi nimewashuhudia, lakini ukizungumza afisa habari ambaye professional ana yani akifungwa hatoki nje, akishinda hatoki nje, akiwa hajacheza yuko katikati.
Professional. Akishinda atoki nje.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanajua kuzungumza vizuri, na kwa sababu kwa nini anajua kuzungumza vizuri? Wanaujua vizuri mpira wa Tanzania, ndio maana anaweza akafungwa akacheka.
Alafu ushakaa naye karibu. Yaani kama ni siku 2 3 4.
Sijapata nafasi ya kukaa naye muda mrefu yani.
Oya mtu yule. Wewe mtu.
Sasa na yani kuna kitu kinaitwa kile wanasema kuna msemo wa Arabu anasema mafika ya dhaharu ala fika.
Ndio watafasiri wako.
Yaani kilichojificha kwenye moyo wako kitajitokeza kupitia kinywa. Kwa hiyo yani hekima iliyokuwepo kwenye kichwa cha Zaka za kazi inajitokeza kwenye mazungumzo yake siku zote.
Bonge moja la mtu.
Yani hekima ya mwanadamu hujulikana anapozungumza. Ndio maana tunasema chizi akivaa suti huwezi kumjua kama hajatoa maneno. Ila ukimpelekea mic akizungumza sasa mtainuka kwenye hadhara.
Aya.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao kwangu mimi ni watu wakubwa sana na wameniinspire kuzungumzia mpira, na ni mtu ambaye anapenda fact. Ndio maana mimi kwenye mazungumzo yangu anapenda hoja.
Napenda fact, napenda hoja.
Kama Simba amefanya vizuri, nitakwambia Simba amefanya vizuri. Nikiona Azam kuna vitu anafanyia sivyo, mara nyingi nishakuja nishazungumza, lakini naona mzee wangu Jamal Bakhresa ameniangusha. Lakini kwa kitu cha jana alichokizungumza, naamini kwa ujumbe wangu kumbe ulikuwa unamfikia, lakini hakutaka kufanya kazi. Lakini mchungaji Kapela Joshua kutoka USA, my brother Anton kutoka USA.
Wasalimie bana, mbona una hasira leo?
My brother Anton yuko jimbo gani pale USA?
Sawa.
Kuna jimbo moja pale inaitwa Houston, nalipenda sana lile.
Okay.
Ile siku nikidondoka USA, abidi nidondoke pale. Sema amini basi, mbona kama unakuwa mzito?
Amin.
Lakini si kabisa my brother Eric kutoka Uingereza.
Amin. Au yani nataka niseme wapi yani?
Nikwambia nikitaja jambo la kwa nataka kwenda Marekani nitikia dua basi.
Amin. Au
My brother Eric kutoka Uingereza, lakini wadau wangu wa Sumbawanga, sehemu pekee ambako nakatia bima.
unakukatia bima. Ndio.
Mzee wangu Jamal Bakhresa, nitakupeleka Sumbawanga.
Mbona mwibia mzee wangu? Akafanya nini?
Kwa matembezi tu.
Tuendelee.
Nitakuja Mzizima. Mbona unasema jambo la Mzizima unanikatisha sana?
Kwa sababu wewe kweli Zaka wewe mwanao, Popat mwanao, lakini mzee Jamali sio mwanao, ataka ukaokote.
Sana. Eti finali hii ya nini inachezwa eti ya CRDB Federation. Viongozi wa Azam siku tatu hawajajua finali wapi. Mpaka TFF alilizi nini siku mbili mbele. Simba mapema washaambiwa hapa inacheza finali, anajua finali wapi.
Kweli?
Anatia uzito bana, viongozi wanajua mpira, anataka kupambana na bana mwenyewe. Mimi sikubaliani naye bwana mzee Jamal Bakhresa.
Sawa, unamshambulia sana mzee wangu.
Basi ame ligi na nitamshambulia mpaka awape nafasi kina Popat na kaza kaza afanye kazi ambayo anataka kufanya.
Sawa.
Haiwezekani watu wanatukana miaka 10 mzima, anatukana na angalia tu.
Sawa.
Tuko pamoja sana, nasema tunapiga kichwani bado napumua, lakini niwape hongera.
Unapigaje kichwani wakati ligi imeisha?
Niwape hongera watu watani zangu, ila naomba wasipite Jangwani. Wasipite Jangwani. Mimi njia ziko nyingi.
Kwa nini? Wasi.
Sasa unakuja na nini? Wewe unakuja kombe cha CRDB. Chukua ligi kuu pite pale, mimi nizizime pale. Mimi nakaa siku Simba napita ligi kuu. Jezi Yanga navua hii Chagamba naika hapa. Naika hapa Simba napita na ligi kuu pale Jangwani.
Akichukua ligi.
Alafu napiga saluti, nasema saluti mnyama.
Sawa, lakini mbona
Lakini bado hujanivua ubingwa. Unifanye mimi kwa mnyonge. Pilau nitakwenda Jangwani nitakula, na mboli nitapiga, na koka nitakunywa pale Jangwani.
sawa, lakini sasa nisahau kwambia kitu. Wenzako jana walionyesha goli la Chama, nyie mnaonyesha nini leo?
Leo
Pale Jangwani. Kwa kera wao.
si ubingwa ligi.
Washauzoea.
Ndio ligi.
Washazoea mnachukua kiasi.
Na wewe ubingwa unazoeleka.
Chukueni ile chenga.
Kwani Simba CRDB hana?
Chenga Alisson Delo
Angalia CRDB hana.
Chenga Okero.
Au ile tope ile.
Weka chenga Okero ile.
Sasa zile tuna mambo yetu. Sisi tuna jambo la msingi kubwa Chagamba leo.
Akabaki chini.
Sisi tuna habari kubwa Chagamba leo. Sisi hata tupo katika hangover ya kushangilia ubingwa wa ligi kuu Chagamba. Bingwa mara 5 mfululizo Chagamba. Hiyo ni nyepesi kwa sababu uko na Yanga Afrika ujue. Chagamba ujue milio mingi nasikika kwa sababu ya bingwa mara 5 mfululizo. Mimi ni bingwa mara 5 mfululizo. Unakujaje kunitambia na CRDB Federation na kombe la Muungano? Makombe inaweka kwenye gari hata gari haistuki bwana.
Atakuwa maliza.
Makombe unaweza kubeba hata kwenye mfuko wa lambo, hivyo vikombe hata kwenye mfuko wa lambo unabeba hivyo. Hivyo Kombe la Muungano na kombe la Federation hata kwenye mfuko wa lambo unaweka.
Muungano.
Bingwa nchini kabisa kokote Google saizi. Bingwa Tanzania nani?
Afrika.
Huwezi kuweka hivyo hivyo vikombe vidogo vidogo hivyo. Inawekwa ligi kuu ya Tanzania bara pale. NBC Premier League Yanga Africa. Top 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 wa Tanzania.
Top, top club. Shukrani sana kwa kutufuatilia bwana.
Niondoke kama nani? Faisal.
Jamal Bakhresa.
Faisal au Mzee Jamali?
Mzee Jamali.
Katetemeka jana.